Yes. Kwa majina naitwa Hans Kira. Leo katika kipindi chako cha Fikra, leo tumeingia mtaani, tumekutana na mwamba ambaye kwa naweza kajielezea ni nani na anafanya issue gani hapa mtaani. Oh, babu, mambo vipi?
Ise fresh tu, mambo vipi Hans Killer?
Kama kawa, unaitwa nani?
Mimi naitwa King Mungu Mongo.
King Mungu Mungu. Leo katika kipindi chetu cha Fikra tunamzungumzia Harmonize. Hivi unamchukuliaje huyu Harmonize? Ni mtu wa design gani ambayo unamchukulia katika masuala yake ya music?
Ni msanii, tunasikiliza ngoma zake, tunasikia baadhi ya stori zake zinazoendelea. Kwa hiyo hatuko naye karibu sana, kwa hiyo hatuwezi kujua, tuwezi kusema tunamsemaje au tukamzungumzia sana, lakini kimaisha ya muziki ya kwenye TV na kumsikiliza kwenye redio tunamfahamu Harmonize ni msanii mzuri.
Harmonize anajiita, ana majina mengi sana. Tembo, Bakhresa, mala nani. Hivi wasanii kujiita majina haya ndio kuwa maarufu?
Kwa upande wangu mimi hapo naona ndo wanapopotea, kwa sababu wangekuwa wanaandaa majina yao wenyewe yale yale. Unajua jina utakuwa wewe ulikuze mwenyewe. Unavyokuwa kiusanii, basi na jina lako ndio litakavyozidi kukua. Baadaye unaondoka unaacha namna gani vipi? Namaanisha kwa story nzuri. Sasa hata leo, kesho, kesho kutwa hatukuwepo. Sisi Bakhresa tunamjua ndio yule yule.
Hayo ni maoni ya mwenzetu hapa, anajiita King Mungu. Anasema wasanii kujiita majina ya wanyama haiko poa, inamtacha, haimpendezi. Je, wewe unaweka comment yako hapo, tudondoshe, dondosha comment yako tujue wewe unafikiria nini kuhusu wasanii kujiita majina yao ya wanyama. Oh, out. Yes. Kwa majina naitwa Hans Kira. Leo katika kipindi chako cha Fikra, leo tumeingia mtaani, tumekutana na mwamba ambaye kwa naweza kajielezea ni nani na anafanya issue gani hapa mtaani. Oh, babu, mambo vipi?
Ise fresh tu, mambo vipi Hans Killer?
Kama kawa, unaitwa nani?
Mimi naitwa King Mungu Mongo.
King Mungu Mungu. Leo katika kipindi chetu cha Fikra tunamzungumzia Harmonize. Hivi unamchukuliaje huyu Harmonize? Ni mtu wa design gani ambayo unamchukulia katika masuala yake ya music?
Ni msanii, tunasikiliza ngoma zake, tunasikia baadhi ya stori zake zinazoendelea. Kwa hiyo hatuko naye karibu sana, kwa hiyo hatuwezi kujua, tuwezi kusema tunamsemaje au tukamzungumzia sana, lakini kimaisha ya muziki ya kwenye TV na kumsikiliza kwenye redio tunamfahamu Harmonize ni msanii mzuri.
Harmonize anajiita, ana majina mengi sana. Tembo, Bakhresa, mala nani. Hivi wasanii kujiita majina haya ndio kuwa maarufu?
Kwa upande wangu mimi hapo naona ndo wanapopotea, kwa sababu wangekuwa wanaandaa majina yao wenyewe yale yale. Unajua jina utakuwa wewe ulikuze mwenyewe. Unavyokuwa kiusanii, basi na jina lako ndio litakavyozidi kukua. Baadaye unaondoka unaacha namna gani vipi? Namaanisha kwa story nzuri. Sasa hata leo, kesho, kesho kutwa hatukuwepo. Sisi Bakhresa tunamjua ndio yule yule.
Hayo ni maoni ya mwenzetu hapa, anajiita King Mungu. Anasema wasanii kujiita majina ya wanyama haiko poa, inamtacha, haimpendezi. Je, wewe unaweka comment yako hapo, tudondoshe, dondosha comment yako tujue wewe unafikiria nini kuhusu wasanii kujiita majina yao ya wanyama. Oh, out. Yes. Kwa majina naitwa Hans Kira. Leo katika kipindi chako cha Fikra, leo tumeingia mtaani, tumekutana na mwamba ambaye kwa naweza kajielezea ni nani na anafanya issue gani hapa mtaani. Oh, babu, mambo vipi?
Ise fresh tu, mambo vipi Hans Killer?
Kama kawa, unaitwa nani?
Mimi naitwa King Mungu Mongo.
King Mungu Mungu. Leo katika kipindi chetu cha Fikra tunamzungumzia Harmonize. Hivi unamchukuliaje huyu Harmonize? Ni mtu wa design gani ambayo unamchukulia katika masuala yake ya music?
Ni msanii, tunasikiliza ngoma zake, tunasikia baadhi ya stori zake zinazoendelea. Kwa hiyo hatuko naye karibu sana, kwa hiyo hatuwezi kujua, tuwezi kusema tunamsemaje au tukamzungumzia sana, lakini kimaisha ya muziki ya kwenye TV na kumsikiliza kwenye redio tunamfahamu Harmonize ni msanii mzuri.
Harmonize anajiita, ana majina mengi sana, Tembo, Bakhresa, mala nani. Hivi wasanii kujiita majina haya ndio kuwa maarufu?
Kwa upande wangu mimi hapo naona ndo wanapopotea, kwa sababu wangekuwa wanaandaa majina yao wenyewe yale yale. Unajua jina utakuwa wewe ulikuze mwenyewe. Unavyokuwa kiusanii, basi na jina lako ndio litakavyozidi kukua. Baadaye unaondoka unaacha namna gani vipi? Namaanisha kwa story nzuri. Sasa hata leo kesho, kesho kutwa hatukuwepo. Sisi Bakhresa tunamjua ndio yule yule.
Hayo ni maoni ya mwenzetu hapa, anajiita King Mungu. Anasema wasanii kujiita majina ya wanyama haiko poa, inamtacha, haimpendezi. Je, wewe unaweka comment yako hapo, tudondoshe dondosha comment yako tujue wewe unafikiria nini kuhusu wasanii kujiita majina yao ya wanyama. Oh, out. Yes. Kwa majina naitwa Hans Kira. Leo katika kipindi chako cha Fikra, leo tumeingia mtaani, tumekutana na mwamba ambaye kwa naweza kajielezea ni nani na anafanya shughuli gani hapa mtaani. Oh, babu, mambo vipi?
Ise fresh tu, mambo vipi Hans Killer?
Kama kawa, unaitwa nani?
Mimi naitwa King Mungu Mongo.
King Mungu Mungu. Leo katika kipindi chetu cha Fikra tunamzungumzia Harmonize. Hivi unamchukuliaje huyu Harmonize? Ni mtu wa design gani ambayo unamchukulia katika masuala yake ya music?
Ni msanii, tunasikiliza ngoma zake, tunasikia baadhi ya stori zake zinazoendelea. Kwa hiyo hatuko naye karibu sana, kwa hiyo hatuwezi kujua, tuwezi kusema tunamsemaje au tukamzungumzia sana, lakini kimaisha ya muziki ya kwenye TV na kumsikiliza kwenye redio tunamfahamu Harmonize ni msanii mzuri.
Harmonize anajiita, ana majina mengi sana, Tembo, Bakhresa, mala nani. Hivi wasanii kujiita majina haya ndio kuwa maarufu?
Kwa upande wangu mimi hapo naona ndo wanapopotea, kwa sababu wangekuwa wanaandaa majina yao wenyewe yale yale. Unajua jina utakuwa wewe ulikuze mwenyewe. Unavyokuwa kiusanii, basi na jina lako ndio litakavyozidi kukua. Baadaye unaondoka unaacha namna gani vipi? Namaanisha kwa story nzuri. Sasa hata leo kesho, kesho kutwa hatukuwepo. Sisi Bakhresa tunamjua ndio yule yule.
Hayo ni maoni ya mwenzetu hapa, anajiita King Mungu. Anasema wasanii kujiita majina ya wanyama haiko poa, inamtacha, haimpendezi. Je, wewe unaweka comment yako hapo, tudondoshe dondosha comment yako tujue wewe unafikiria nini kuhusu wasanii kujiita majina yao ya wanyama. Oh, out. Yes. Kwa majina naitwa Hans Kira. Leo katika kipindi chako cha Fikra, leo tumeingia mtaani, tumekutana na mwamba ambaye kwa naweza kajielezea ni nani na anafanya shughuli gani hapa mtaani. Oh, babu, mambo vipi?
Ise fresh tu, mambo vipi Hans Killer?
Kama kawa, unaitwa nani?
Mimi naitwa King Mungu Mongo.
King Mungu Mungu. Leo katika kipindi chetu cha Fikra tunamzungumzia Harmonize. Hivi unamchukuliaje huyu Harmonize? Ni mtu wa design gani ambayo unamchukulia katika masuala yake ya music?
Ni msanii, tunasikiliza ngoma zake, tunasikia baadhi ya stori zake zinazoendelea. Kwa hiyo hatuko naye karibu sana, kwa hiyo hatuwezi kujua, tuwezi kusema tunamsemaje au tukamzungumzia sana, lakini kimaisha ya muziki ya kwenye TV na kumsikiliza kwenye redio tunamfahamu Harmonize ni msanii mzuri.
Harmonize anajiita, ana majina mengi sana, Tembo, Bakhresa, mala nani. Hivi wasanii kujiita majina haya ndio kuwa maarufu?
Kwa upande wangu mimi hapo naona ndo wanapopotea, kwa sababu Wangekuwa wanaandaa majina yao wenyewe, yale yale. Unajua jina utakuwa wewe ulikuze mwenyewe. Unavyokuwa kiusanii, basi na jina lako ndio litakavyozidi kukua. Baadaye unaondoka unaacha namna gani vipi? Namaanisha kwa story nzuri. Sasa hata leo, kesho, kesho kutwa hatukuwepo. Sisi Bakhresa tunamjua ndio yule yule.
Hayo ni maoni ya mwenzetu hapa anajiita King Mungu. Anasema wasanii kujiita majina ya wanyama haiko poa, inamtacha, haimpendezi. Je, wewe unaweka comment yako hapo, dondosha comment yako tujue wewe unafikiria nini kuhusu wasanii kujiita majina yao ya wanyama. Oh, out. Yes. Kwa majina naitwa Hans Kira. Leo katika kipindi chako cha Fikra, leo tumeingia mtaani, tumekutana na mwamba ambaye kwa naweza kajielezea ni nani na anafanya shughuli gani hapa mtaani. Oh, babu, mambo vipi?
Ise fresh tu, mambo vipi Hans Killer?
Kama kawa, unaitwa nani?
Mimi naitwa King Mungu Mongo.
King Mungu Mungu. Leo katika kipindi chetu cha Fikra tunamzungumzia Harmonize. Hivi unamchukuliaje huyu Harmonize? Ni mtu wa design gani ambayo unamchukulia katika masuala yake ya music?
Ni msanii, tunasikiliza ngoma zake, tunasikia baadhi ya stori zake zinazoendelea. Kwa hiyo hatuko naye karibu sana, kwa hiyo hatuwezi kujua, tuwezi kusema tunamsemaje au tukamzungumzia sana, lakini kimaisha ya muziki ya kwenye TV na kumsikiliza kwenye redio tunamfahamu Harmonize ni msanii mzuri.
Harmonize anajiita, ana majina mengi sana. Tembo, Bakhresa, mala nani. Hivi wasanii kujiita majina haya ndio kuwa maarufu?
Kwa upande wangu mimi hapo naona ndo wanapopotea, kwa sababu wangekuwa wanaandaa majina yao wenyewe, yale yale. Unajua jina utakuwa wewe ulikuze mwenyewe. Unavyokuwa kiusanii, basi na jina lako ndio litakavyozidi kukua. Baadaye unaondoka unaacha namna gani vipi? Namaanisha kwa story nzuri. Sasa hata leo, kesho, kesho kutwa hatukuwepo. Sisi Bakhresa tunamjua ndio yule yule.
Hayo ni maoni ya mwenzetu hapa anajiita King Mungu. Anasema wasanii kujiita majina ya wanyama haiko poa, inamtacha, haimpendezi. Je, wewe unaweka comment yako hapo, dondosha comment yako tujue wewe unafikiria nini kuhusu wasanii kujiita majina yao ya wanyama. Oh, out. Yes. Kwa majina naitwa Hans Kira. Leo katika kipindi chako cha Fikra, leo tumeingia mtaani, tumekutana na mwamba ambaye kwa naweza kajielezea ni nani na anafanya shughuli gani hapa mtaani. Oh, babu, mambo vipi?
Ise fresh tu, mambo vipi Hans Killer?
Kama kawa, unaitwa nani?
Mimi naitwa King Mungu Mongo.
King Mungu Mungu. Leo katika kipindi chetu cha Fikra tunamzungumzia Harmonize. Hivi unamchukuliaje huyu Harmonize? Ni mtu wa design gani ambayo unamchukulia katika masuala yake ya music?
Ni msanii, tunasikiliza ngoma zake, tunasikia baadhi ya stori zake zinazoendelea. Kwa hiyo hatuko naye karibu sana, kwa hiyo hatuwezi kujua, tuwezi kusema tunamsemaje au tukamzungumzia sana, lakini kimaisha ya muziki ya kwenye TV na kumsikiliza kwenye redio tunamfahamu Harmonize ni msanii mzuri.
Harmonize anajiita, ana majina mengi sana. Tembo, Bakhresa, mala nani. Hivi wasanii kujiita majina haya ndio kuwa maarufu?
Kwa upande wangu mimi hapo naona ndo wanapopotea, kwa sababu wangekuwa wanaandaa majina yao wenyewe, yale yale. Unajua jina utakuwa wewe ulikuze mwenyewe. Unavyokuwa kiusanii, basi na jina lako ndio litakavyozidi kukua. Baadaye unaondoka unaacha namna gani vipi? Namaanisha kwa story nzuri. Sasa hata leo, kesho, kesho kutwa hatukuwepo. Sisi Bakhresa tunamjua ndio yule yule.
Hayo ni maoni ya mwenzetu hapa anajiita King Mungu. Anasema wasanii kujiita majina ya wanyama haiko poa, inamtacha, haimpendezi.
Je, wewe unaweka comment yako hapo, tudondoshe dondosha comment yako tujue wewe unafikiria nini kuhusu wasanii kujiita majina yao ya wanyama. Oh, out. Yes. Kwa majina naitwa Hans Kira. Leo katika kipindi chako cha Fikra, leo tumeingia mtaani, tumekutana na mwamba ambaye kwa naweza kajielezea ni nani na anafanya shughuli gani hapa mtaani. Oh, babu, mambo vipi?
Ise fresh tu, mambo vipi Hans Killer?
Kama kawa, unaitwa nani?
Mimi naitwa King Mungu Mongo.
King Mungu Mungu. Leo katika kipindi chetu cha Fikra tunamzungumzia Harmonize. Hivi unamchukuliaje huyu Harmonize? Ni mtu wa design gani ambayo unamchukulia katika masuala yake ya music?
Ni msanii, tunasikiliza ngoma zake, tunasikia baadhi ya stori zake zinazoendelea. Kwa hiyo hatuko naye karibu sana, kwa hiyo hatuwezi kujua, tuwezi kusema tunamsemaje au tukamzungumzia sana, lakini kimaisha ya muziki ya kwenye TV na kumsikiliza kwenye redio tunamfahamu Harmonize ni msanii mzuri.
Harmonize anajiita ana majina mengi sana. Tembo, Bakhresa, mala nani. Hivi wasanii kujiita majina haya ndio kuwa maarufu?
Kwa upande wangu mimi hapo naona ndo wanapopotea, kwa sababu wangekuwa wanaandaa majina yao wenyewe, yale unajua jina utakuwa wewe ulikuze mwenyewe. Unavyokuwa kiusanii, basi na jina lako ndio litakavyozidi kukua. Baadaye unaondoka unaacha namna gani vipi? Namaanisha kwa story nzuri. Sasa hata leo, kesho, kesho kutwa hatukuwepo. Sisi Bakhresa tunamjua ndio yule yule.
Hayo ni maoni ya mwenzetu hapa anajiita King Mungu. Anasema wasanii kujiita majina ya wanyama haiko poa, inamtacha, haimpendezi. Je, wewe unaweka comment yako hapo, tudondoshe dondosha comment yako tujue wewe unafikiria nini kuhusu wasanii kujiita majina yao ya wanyama. Oh, out. Yes. Kwa majina naitwa Hans Kira. Leo katika kipindi chako cha Fikra, leo tumeingia mtaani, tumekutana na mwamba ambaye kwa naweza kajielezea ni nani na anafanya shughuli gani hapa mtaani. Oh, babu, mambo vipi?
Ise fresh tu, mambo vipi Hans Killer?
Kama kawa, unaitwa nani?
Mimi naitwa King Mungu Mongo.
King Mungu Mungu. Leo katika kipindi chetu cha Fikra tunamzungumzia Harmonize. Hivi unamchukuliaje huyu Harmonize? Ni mtu wa design gani ambayo unamchukulia katika masuala yake ya music?
Ni msanii, tunasikiliza ngoma zake, tunasikia baadhi ya stori zake zinazoendelea. Kwa hiyo hatuko naye karibu sana, kwa hiyo hatuwezi kujua, tuwezi kusema tunamsemaje au tukamzungumzia sana, lakini kimaisha ya muziki ya kwenye TV na kumsikiliza kwenye redio tunamfahamu Harmonize ni msanii mzuri.
Harmonize anajiita ana majina mengi sana. Tembo, Bakhresa, mala nani. Hivi wasanii kujiita majina haya ndio kuwa maarufu?
Kwa upande wangu mimi hapo naona ndo wanapopotea, kwa sababu wangekuwa wanaandaa majina yao wenyewe, yale unajua jina utakuwa wewe ulikuze mwenyewe. Unavyokuwa kiusanii, basi na jina lako ndio litakavyozidi kukua. Baadaye unaondoka unaacha namna gani vipi? Namaanisha kwa story nzuri. Sasa hata leo, kesho, kesho kutwa hatukuwepo. Sisi Bakhresa tunamjua ndio yule yule.
Hayo ni maoni ya mwenzetu hapa anajiita King Mungu. Anasema wasanii kujiita majina ya wanyama haiko poa, inamtacha, haimpendezi. Je, wewe unaweka comment yako hapo, tudondoshe dondosha comment yako tujue wewe unafikiria nini kuhusu wasanii kujiita majina yao ya wanyama. Oh, out. Yes. Kwa majina naitwa Hans Kira. Leo katika kipindi chako cha Fikra, leo tumeingia mtaani, tumekutana na mwamba ambaye kwa naweza kajielezea ni nani na anafanya shughuli gani hapa mtaani. Oh, babu, mambo vipi?
Ise fresh tu, mambo vipi Hans Killer?
Kama kawa, unaitwa nani?
Mimi naitwa King Mungu Mongo.
King Mungu Mungu. Leo katika kipindi chetu cha Fikra tunamzungumzia Harmonize. Hivi unamchukuliaje huyu Harmonize? Ni mtu wa design gani ambayo unamchukulia katika masuala yake ya music?
Ni msanii, tunasikiliza ngoma zake, tunasikia baadhi ya stori zake zinazoendelea. Kwa hiyo hatuko naye karibu sana, kwa hiyo hatuwezi kujua, tuwezi kusema tunamsemaje au tukamzungumzia sana, lakini kimaisha ya muziki ya kwenye TV na kumsikiliza kwenye redio tunamfahamu Harmonize ni msanii mzuri.
Harmonize anajiita, ana majina mengi sana. Tembo, Bakhresa, mala nani. Hivi wasanii kujiita majina haya ndio kuwa maarufu?
Kwa upande wangu mimi hapo naona ndo wanapopotea, kwa sababu wangekuwa wanaandaa majina yao wenyewe yale yale. Unajua jina utakuwa wewe ulikuze mwenyewe. Unavyokuwa kiusanii, basi na jina lako ndio litakavyozidi kukua. Baadaye unaondoka unaacha namna gani vipi? Namaanisha kwa story nzuri. Sasa hata leo, kesho, kesho kutwa hatukuwepo. Sisi Bakhresa tunamjua ndio yule yule.
Hayo ni maoni ya mwenzetu hapa anajiita King Mungu. Anasema wasanii kujiita majina ya wanyama haiko poa, inamtouch, haimpendezi. Je, wewe unaweka comment yako hapo, tudondoshe dondosha comment yako tujue wewe unafikiria nini kuhusu wasanii kujiita majina yao ya wanyama. Oh, out. Yes. Kwa majina naitwa Hans Killer. Leo katika kipindi chako cha Fikra, leo tumeingia mtaani, tumekutana na mwamba ambaye kwa naweza kajielezea ni nani na anafanya shughuli gani hapa mtaani. Oh, babu, mambo vipi?
Ise fresh tu, mambo vipi Hans Killer?
Kama kawa, unaitwa nani?
Mimi naitwa King Mungu Mongo.
King Mungu Mungu. Leo katika kipindi chetu cha Fikra tunamzungumzia Harmonize. Hivi unamchukuliaje huyu Harmonize? Ni mtu wa design gani ambayo unamchukulia katika masuala yake ya music?
Ni msanii, tunasikiliza ngoma zake, tunasikia baadhi ya stori zake zinazoendelea. Kwa hiyo hatuko naye karibu sana, kwa hiyo hatuwezi kujua, tuwezi kusema tunamsemaje au tukamzungumzia sana, lakini kimaisha ya muziki ya kwenye TV na kumsikiliza kwenye redio tunamfahamu Harmonize ni msanii mzuri.
Harmonize anajiita, ana majina mengi sana. Tembo, Bakhresa, mala nani. Hivi wasanii kujiita majina haya ndio kuwa maarufu?
Kwa upande wangu mimi hapo naona ndo wanapopotea, kwa sababu wangekuwa wanaandaa majina yao wenyewe yale yale. Unajua jina utakuwa wewe ulikuze mwenyewe. Unavyokuwa kiusanii, basi na jina lako ndio litakavyozidi kukua. Baadaye unaondoka unaacha namna gani vipi? Namaanisha kwa story nzuri. Sasa hata leo, kesho, kesho kutwa hatukuwepo. Sisi Bakhresa tunamjua ndio yule yule.
Hayo ni maoni ya mwenzetu hapa anajiita King Mungu. Anasema wasanii kujiita majina ya wanyama haiko poa, inamtouch, haimpendezi. Je, wewe unaweka comment yako hapo, tudondoshe dondosha comment yako tujue wewe unafikiria nini kuhusu wasanii kujiita majina yao ya wanyama. Oh, out. Yes. Kwa majina naitwa Hans Killer. Leo katika kipindi chako cha Fikra, leo tumeingia mtaani, tumekutana na mwamba ambaye kwa naweza kajielezea ni nani na anafanya shughuli gani hapa mtaani. Oh, babu, mambo vipi?
Ise fresh tu, mambo vipi Hans Killer?
Kama kawa, unaitwa nani?
Mimi naitwa King Mungu Mongo.
King Mungu Mungu. Leo katika kipindi chetu cha Fikra tunamzungumzia Harmonize. Hivi unamchukuliaje huyu Harmonize? Ni mtu wa design gani ambayo unamchukulia katika masuala yake ya music?
Ni msanii, tunasikiliza ngoma zake, tunasikia baadhi ya stori zake zinazoendelea. Kwa hiyo hatuko naye karibu sana, kwa hiyo hatuwezi kujua, tuwezi kusema tunamsemaje au tukamzungumzia sana, lakini kimaisha ya muziki ya kwenye TV na kumsikiliza kwenye redio tunamfahamu Harmonize ni msanii mzuri.
Harmonize anajiita, Ana majina mengi sana, Tembo, Bakhresa, mala nani. Hivi wasanii kujiita majina haya ndio kuwa maarufu?
Kwa upande wangu mimi hapo naona ndo wanapopotea, kwa sababu wangekuwa wanaandaa majina yao wenyewe yale yale. Unajua jina utakuwa wewe ulikuze mwenyewe. Unavyokuwa kiusanii, basi na jina lako ndio litakavyozidi kukua. Baadaye unaondoka unaacha namna gani vipi? Namaanisha kwa story nzuri. Sasa hata leo, kesho, kesho kutwa hatukuwepo. Sisi Bakhresa tunamjua ndio yule yule.
Hayo ni maoni ya mwenzetu hapa anajiita King Mungu. Anasema wasanii kujiita majina ya wanyama haiko poa, inamtacha, haimpendezi. Je, wewe unaweka comment yako hapo, tudondoshe dondosha comment yako tujue wewe unafikiria nini kuhusu wasanii kujiita majina yao ya wanyama. Oh, out. Yes. Kwa majina naitwa Hans Kira. Leo katika kipindi chako cha Fikra, leo tumeingia mtaani, tumekutana na mwamba ambaye kwa naweza kajielezea ni nani na anafanya shughuli gani hapa mtaani. Oh, babu, mambo vipi?
Ise fresh tu, mambo vipi Hans Killer?
Kama kawa, unaitwa nani?
Mimi naitwa King Mungu Mongo.
King Mungu Mungu. Leo katika kipindi chetu cha Fikra tunamzungumzia Harmonize. Hivi unamchukuliaje huyu Harmonize? Ni mtu wa design gani ambayo unamchukulia katika masuala yake ya music?
Ni msanii, tunasikiliza ngoma zake, tunasikia baadhi ya stori zake zinazoendelea. Kwa hiyo hatuko naye karibu sana, kwa hiyo hatuwezi kujua, tuwezi kusema tunamsemaje au tukamzungumzia sana, lakini kimaisha ya muziki ya kwenye TV na kumsikiliza kwenye redio tunamfahamu Harmonize ni msanii mzuri.
Harmonize anajiita, ana majina mengi sana, Tembo, Bakhresa, mala nani. Hivi wasanii kujiita majina haya ndio kuwa maarufu?
Kwa upande wangu mimi hapo naona ndo wanapopotea, kwa sababu wangekuwa wanaandaa majina yao wenyewe yale yale. Unajua jina utakuwa wewe ulikuze mwenyewe. Unavyokuwa kiusanii, basi na jina lako ndio litakavyozidi kukua. Baadaye unaondoka unaacha namna gani vipi? Namaanisha kwa story nzuri. Sasa hata leo, kesho, kesho kutwa hatukuwepo. Sisi Bakhresa tunamjua ndio yule yule.
Hayo ni maoni ya mwenzetu hapa anajiita King Mungu. Anasema wasanii kujiita majina ya wanyama haiko poa, inamtacha, haimpendezi. Je, wewe unaweka comment yako hapo, tudondoshe dondosha comment yako tujue wewe unafikiria nini kuhusu wasanii kujiita majina yao ya wanyama. Oh, out. Yes. Kwa majina naitwa Hans Kira. Leo katika kipindi chako cha Fikra, leo tumeingia mtaani, tumekutana na mwamba ambaye kwa naweza kajielezea ni nani na anafanya shughuli gani hapa mtaani. Oh, babu, mambo vipi?
Ise fresh tu, mambo vipi Hans Killer?
Kama kawa, unaitwa nani?
Mimi naitwa King Mungu Mongo.
King Mungu Mungu. Leo katika kipindi chetu cha Fikra tunamzungumzia Harmonize. Hivi unamchukuliaje huyu Harmonize? Ni mtu wa design gani ambayo unamchukulia katika masuala yake ya music?
Ni msanii, tunasikiliza ngoma zake, tunasikia baadhi ya stori zake zinazoendelea. Kwa hiyo hatuko naye karibu sana, kwa hiyo hatuwezi kujua, tuwezi kusema tunamsemaje au tukamzungumzia sana, lakini kimaisha ya muziki ya kwenye TV na kumsikiliza kwenye redio tunamfahamu Harmonize ni msanii mzuri.
Harmonize anajiita, ana majina mengi sana, Tembo, Bakhresa, mala nani. Hivi wasanii kujiita majina haya ndio kuwa maarufu?
Kwa upande wangu mimi hapo naona ndo wanapopotea, kwa sababu wangekuwa wanaandaa majina yao wenyewe yale yale. Unajua jina utakuwa wewe ulikuze mwenyewe. Unavyokuwa kiusanii, basi na jina lako ndio litakavyozidi kukua. Baadaye unaondoka unaacha namna gani vipi? Namaanisha kwa story nzuri. Sasa hata leo, kesho, kesho kutwa hatukuwepo. Sisi Bakhresa tunamjua ndio yule yule.
Hayo ni maoni Maoni ya mwenzetu hapa anajiita King Mungu, anasema wasanii kujiita majina ya wanyama haiko poa, inamtache, haimpendezi. Je, wewe unaweka comment yako hapo, tudondoshe dondosha comment yako tujue wewe unafikiria nini kuhusu wasanii kujiita majina yao ya wanyama. Oh, out. Yes. Kwa majina naitwa Hans Kira. Leo katika kipindi chako cha Fikra, leo tumeingia mtaani, tumekutana na mwamba ambaye kwa naweza kajielezea ni nani na anafanya shughuli gani hapa mtaani. Oh, babu, mambo vipi?
Ise fresh tu, mambo vipi Hans Killer?
Kama kawa, unaitwa nani?
Mimi naitwa King Mungu Mongo.
King Mungu Mungu. Leo katika kipindi chetu cha Fikra tunamzungumzia Harmonize. Hivi unamchukuliaje huyu Harmonize? Ni mtu wa design gani ambayo unamchukulia katika masuala yake ya music?
Ni msanii, tunasikiliza ngoma zake, tunasikia baadhi ya stori zake zinazoendelea. Kwa hiyo hatuko naye karibu sana, kwa hiyo hatuwezi kujua, tuwezi kusema tunamsemaje au tukamzungumzia sana, lakini kimaisha ya muziki ya kwenye TV na kumsikiliza kwenye redio tunamfahamu Harmonize ni msanii mzuri.
Harmonize anajiita, ana majina mengi sana. Tembo, Bakhresa, mala nani. Hivi wasanii kujiita majina haya ndio kuwa maarufu?
Kwa upande wangu mimi hapo naona ndo wanapopotea, kwa sababu wangekuwa wanaandaa majina yao wenyewe, yale yale. Unajua jina utakuwa wewe ulikuze mwenyewe. Unavyokuwa kiusanii, basi na jina lako ndio litakavyozidi kukua. Baadaye unaondoka unaacha namna gani vipi? Namaanisha kwa story nzuri. Sasa hata leo, kesho, kesho kutwa hatukuwepo. Sisi Bakhresa tunamjua ndio yule yule.
Hayo ni maoni ya mwenzetu hapa anajiita King Mungu. Anasema wasanii kujiita majina ya wanyama haiko poa, inamtache, haimpendezi. Je, wewe unaweka comment yako hapo, tudondoshe dondosha comment yako tujue wewe unafikiria nini kuhusu wasanii kujiita majina yao ya wanyama. Oh, out. Yes. Kwa majina naitwa Hans Kira. Leo katika kipindi chako cha Fikra, leo tumeingia mtaani, tumekutana na mwamba ambaye kwa naweza kajielezea ni nani na anafanya shughuli gani hapa mtaani. Oh, babu, mambo vipi?
Ise fresh tu, mambo vipi Hans Killer?
Kama kawa, unaitwa nani?
Mimi naitwa King Mungu Mongo.
King Mungu Mungu. Leo katika kipindi chetu cha Fikra tunamzungumzia Harmonize. Hivi unamchukuliaje huyu Harmonize? Ni mtu wa design gani ambayo unamchukulia katika masuala yake ya music?
Ni msanii, tunasikiliza ngoma zake, tunasikia baadhi ya stori zake zinazoendelea. Kwa hiyo hatuko naye karibu sana, kwa hiyo hatuwezi kujua, tuwezi kusema tunamsemaje au tukamzungumzia sana, lakini kimaisha ya muziki ya kwenye TV na kumsikiliza kwenye redio tunamfahamu Harmonize ni msanii mzuri.
Harmonize anajiita, ana majina mengi sana. Tembo, Bakhresa, mala nani. Hivi wasanii kujiita majina haya ndio kuwa maarufu?
Kwa upande wangu mimi hapo naona ndo wanapopotea, kwa sababu wangekuwa wanaandaa majina yao wenyewe, yale yale. Unajua jina utakuwa wewe ulikuze mwenyewe. Unavyokuwa kiusanii, basi na jina lako ndio litakavyozidi kukua. Baadaye unaondoka unaacha namna gani vipi? Namaanisha kwa story nzuri. Sasa hata leo, kesho, kesho kutwa hatukuwepo. Sisi Bakhresa tunamjua ndio yule yule.
Hayo ni maoni ya mwenzetu hapa anajiita King Mungu. Anasema wasanii kujiita majina ya wanyama haiko poa, inamtache, haimpendezi. Je, wewe unaweka comment yako hapo, tudondoshe dondosha comment yako tujue wewe unafikiria nini kuhusu wasanii kujiita majina yao ya wanyama. Oh, out. Yes. Kwa majina naitwa Hans Kira.
Leo katika kipindi chako cha Fikra, leo tumeingia mtaani, tumekutana na mwamba ambaye kwa naweza kajielezea ni nani na anafanya shughuli gani hapa mtaani. Oh, babu, mambo vipi?
Ise fresh tu, mambo vipi Hans Killer?
Kama kawa, unaitwa nani?
Mimi naitwa King Mungu Mongo.
King Mungu Mungu. Leo katika kipindi chetu cha Fikra tunamzungumzia Harmonize. Hivi unamchukuliaje huyu Harmonize? Ni mtu wa design gani ambayo unamchukulia katika masuala yake ya music?
Ni msanii, tunasikiliza ngoma zake, tunasikia baadhi ya stori zake zinazoendelea. Kwa hiyo hatuko naye karibu sana, kwa hiyo hatuwezi kujua, tuwezi kusema tunamsemaje au tukamzungumzia sana, lakini kimaisha ya muziki ya kwenye TV na kumsikiliza kwenye redio tunamfahamu Harmonize ni msanii mzuri.
Harmonize anajiita, ana majina mengi sana: Tembo, Bakhresa, mala nani. Hivi wasanii kujiita majina haya ndio kuwa maarufu?
Kwa upande wangu mimi hapo naona ndo wanapopotea, kwa sababu wangekuwa wanaandaa majina yao wenyewe, yale unajua jina utakuwa wewe ulikuze mwenyewe. Unavyokuwa kiusanii, basi na jina lako ndio litakavyozidi kukua. Baadaye unaondoka unaacha namna gani vipi? Namaanisha kwa story nzuri. Sasa hata leo, kesho, kesho kutwa hatukuwepo. Sisi Bakhresa tunamjua ndio yule yule.
Hayo ni maoni ya mwenzetu hapa anajiita King Mungu. Anasema wasanii kujiita majina ya wanyama haiko poa, inamtacha, haimpendezi. Je, wewe unaweka comment yako hapo, tudondoshe dondosha comment yako tujue wewe unafikiria nini kuhusu wasanii kujiita majina yao ya wanyama. Oh, out. Yes. Kwa majina naitwa Hans Killer. Leo katika kipindi chako cha Fikra, leo tumeingia mtaani, tumekutana na mwamba ambaye kwa naweza kajielezea ni nani na anafanya shughuli gani hapa mtaani. Oh, babu, mambo vipi?
Ise fresh tu, mambo vipi Hans Killer?
Kama kawa, unaitwa nani?
Mimi naitwa King Mungu Mongo.
King Mungu Mungu. Leo katika kipindi chetu cha Fikra tunamzungumzia Harmonize. Hivi unamchukuliaje huyu Harmonize? Ni mtu wa design gani ambayo unamchukulia katika masuala yake ya music?
Ni msanii, tunasikiliza ngoma zake, tunasikia baadhi ya stori zake zinazoendelea. Kwa hiyo hatuko naye karibu sana, kwa hiyo hatuwezi kujua, tuwezi kusema tunamsemaje au tukamzungumzia sana, lakini kimaisha ya muziki ya kwenye TV na kumsikiliza kwenye redio tunamfahamu Harmonize ni msanii mzuri.
Harmonize anajiita, ana majina mengi sana: Tembo, Bakhresa, mala nani. Hivi wasanii kujiita majina haya ndio kuwa maarufu?
Kwa upande wangu mimi hapo naona ndo wanapopotea, kwa sababu wangekuwa wanaandaa majina yao wenyewe, yale unajua jina utakuwa wewe ulikuze mwenyewe. Unavyokuwa kiusanii, basi na jina lako ndio litakavyozidi kukua. Baadaye unaondoka unaacha namna gani vipi? Namaanisha kwa story nzuri. Sasa hata leo, kesho, kesho kutwa hatukuwepo. Sisi Bakhresa tunamjua ndio yule yule.
Hayo ni maoni ya mwenzetu hapa anajiita King Mungu. Anasema wasanii kujiita majina ya wanyama haiko poa, inamtacha, haimpendezi. Je, wewe unaweka comment yako hapo, tudondoshe dondosha comment yako tujue wewe unafikiria nini kuhusu wasanii kujiita majina yao ya wanyama. Oh, out. Yes. Kwa majina naitwa Hans Killer. Leo katika kipindi chako cha Fikra, leo tumeingia mtaani, tumekutana na mwamba ambaye kwa naweza kajielezea ni nani na anafanya shughuli gani hapa mtaani. Oh, babu, mambo vipi?
Ise fresh tu, mambo vipi Hans Killer?
Kama kawa, unaitwa nani?
Mimi naitwa King Mungu Mongo.
King Mungu Mungu. Leo katika kipindi chetu cha Fikra tunamzungumzia Harmonize. Hivi unamchukuliaje huyu Harmonize? Ni mtu wa design gani ambayo unamchukulia katika masuala yake ya music?
Ni msanii, tunasikiliza ngoma zake, tunasikia baadhi ya stori zake zinazoendelea. Kwa hiyo Hatuko naye karibu sana, kwa hiyo hatuwezi kujua, tuwezi kusema tunamsemaje au tukamzungumzia sana, lakini kimaisha ya muziki ya kwenye TV na kumsikiliza kwenye redio tunamfahamu Harmonize ni msanii mzuri.
Harmonize anajiita, ana majina mengi sana, Tembo, Bakhresa, mala nani. Hivi wasanii kujiita majina haya ndio kuwa maarufu?
Kwa upande wangu mimi hapo naona ndo wanapopotea, kwa sababu wangekuwa wanaandaa majina yao wenyewe yale yale. Unajua jina utakuwa wewe ulikuze mwenyewe. Unavyokuwa kiusanii, basi na jina lako ndio litakavyozidi kukua. Baadaye unaondoka unaacha namna gani vipi, namaanisha kwa story nzuri. Sasa hata leo, kesho, kesho kutwa hatukuwepo sisi, Bakhresa tunamjua ndio yule yule.
Hayo ni maoni ya mwenzetu hapa, anajiita King Mungu. Anasema wasanii kujiita majina ya wanyama haiko poa, inamtacha, haimpendezi. Je, wewe unaweka comment yako hapo, tudondoshe dondosha comment yako tujue wewe unafikiria nini kuhusu wasanii kujiita majina yao ya wanyama. Oh, out. Yes. Kwa majina naitwa Hans Kira. Leo katika kipindi chako cha Fikra, leo tumeingia mtaani, tumekutana na mwamba ambaye kwa naweza kajielezea ni nani na anafanya shughuli gani hapa mtaani. Oh, babu, mambo vipi?
Ise fresh tu, mambo vipi Hans Killer?
Kama kawa, unaitwa nani?
Mimi naitwa King Mungu Mongo.
King Mungu Mungu. Leo katika kipindi chetu cha Fikra tunamzungumzia Harmonize. Hivi unamchukuliaje huyu Harmonize? Ni mtu wa design gani ambayo unamchukulia katika masuala yake ya music?
Ni msanii, tunasikiliza ngoma zake, tunasikia baadhi ya stori zake zinazoendelea. Kwa hiyo hatuko naye karibu sana, kwa hiyo hatuwezi kujua, tuwezi kusema tunamsemaje au tukamzungumzia sana, lakini kimaisha ya muziki ya kwenye TV na kumsikiliza kwenye redio tunamfahamu Harmonize ni msanii mzuri.
Harmonize anajiita, ana majina mengi sana, Tembo, Bakhresa, mala nani. Hivi wasanii kujiita majina haya ndio kuwa maarufu?
Kwa upande wangu mimi hapo naona ndo wanapopotea, kwa sababu wangekuwa wanaandaa majina yao wenyewe yale yale. Unajua jina utakuwa wewe ulikuze mwenyewe. Unavyokuwa kiusanii, basi na jina lako ndio litakavyozidi kukua. Baadaye unaondoka unaacha namna gani vipi, namaanisha kwa story nzuri. Sasa hata leo, kesho, kesho kutwa hatukuwepo sisi, Bakhresa tunamjua ndio yule yule.
Hayo ni maoni ya mwenzetu hapa, anajiita King Mungu. Anasema wasanii kujiita majina ya wanyama haiko poa, inamtacha, haimpendezi. Je, wewe unaweka comment yako hapo, tudondoshe dondosha comment yako tujue wewe unafikiria nini kuhusu wasanii kujiita majina yao ya wanyama. Oh, out. Yes. Kwa majina naitwa Hans Kira. Leo katika kipindi chako cha Fikra, leo tumeingia mtaani, tumekutana na mwamba ambaye kwa naweza kajielezea ni nani na anafanya shughuli gani hapa mtaani. Oh, babu, mambo vipi?
Ise fresh tu, mambo vipi Hans Killer?
Kama kawa, unaitwa nani?
Mimi naitwa King Mungu Mongo.
King Mungu Mungu. Leo katika kipindi chetu cha Fikra tunamzungumzia Harmonize. Hivi unamchukuliaje huyu Harmonize? Ni mtu wa design gani ambayo unamchukulia katika masuala yake ya music?
Ni msanii, tunasikiliza ngoma zake, tunasikia baadhi ya stori zake zinazoendelea. Kwa hiyo hatuko naye karibu sana, kwa hiyo hatuwezi kujua, tuwezi kusema tunamsemaje au tukamzungumzia sana, lakini kimaisha ya muziki ya kwenye TV na kumsikiliza kwenye redio tunamfahamu Harmonize ni msanii mzuri.
Harmonize anajiita, ana majina mengi sana, Tembo, Bakhresa, mala nani. Hivi wasanii kujiita majina haya ndio kuwa maarufu?
Kwa upande wangu mimi hapo naona ndo wanapopotea, kwa sababu Wangekuwa wanaandaa majina yao wenyewe, yale yale. Unajua jina utakuwa wewe ulikuze mwenyewe. Unavyokuwa kiusanii, basi na jina lako ndio litakavyozidi kukua. Baadaye unaondoka unaacha namna gani vipi? Namaanisha kwa story nzuri. Sasa hata leo, kesho, kesho kutwa hatukuwepo. Sisi Bakhresa tunamjua ndio yule yule.
Hayo ni maoni ya mwenzetu hapa anajiita King Mungu. Anasema wasanii kujiita majina ya wanyama haiko poa, inamtacha, haimpendezi. Je, wewe unaweka comment yako hapo, dondosha comment yako tujue wewe unafikiria nini kuhusu wasanii kujiita majina yao ya wanyama. Oh, out. Yes. Kwa majina naitwa Hans Kira. Leo katika kipindi chako cha Fikra, leo tumeingia mtaani, tumekutana na mwamba ambaye kwa naweza kajielezea ni nani na anafanya shughuli gani hapa mtaani. Oh, babu, mambo vipi?
Ise fresh tu, mambo vipi Hans Killer?
Kama kawa, unaitwa nani?
Mimi naitwa King Mungu Mungu.
King Mungu Mungu. Leo katika kipindi chetu cha Fikra tunamzungumzia Harmonize. Hivi unamchukuliaje huyu Harmonize? Ni mtu wa design gani ambayo unamchukulia katika masuala yake ya music?
Ni msanii, tunasikiliza ngoma zake, tunasikia baadhi ya stori zake zinazoendelea. Kwa hiyo hatuko naye karibu sana, kwa hiyo hatuwezi kujua, tuwezi kusema tunamsemaje au tukamzungumzia sana, lakini kimaisha ya muziki ya kwenye TV na kumsikiliza kwenye redio tunamfahamu Harmonize ni msanii mzuri.
Harmonize anajiita, ana majina mengi sana. Tembo, Bakhresa, mala nani. Hivi wasanii kujiita majina haya ndio kuwa maarufu?
Kwa upande wangu mimi hapo naona ndo wanapopotea, kwa sababu wangekuwa wanaandaa majina yao wenyewe, yale yale. Unajua jina utakuwa wewe ulikuze mwenyewe. Unavyokuwa kiusanii, basi na jina lako ndio litakavyozidi kukua. Baadaye unaondoka unaacha namna gani vipi? Namaanisha kwa story nzuri. Sasa hata leo, kesho, kesho kutwa hatukuwepo. Sisi Bakhresa tunamjua ndio yule yule.
Hayo ni maoni ya mwenzetu hapa anajiita King Mungu. Anasema wasanii kujiita majina ya wanyama haiko poa, inamtacha, haimpendezi. Je, wewe unaweka comment yako hapo, dondosha comment yako tujue wewe unafikiria nini kuhusu wasanii kujiita majina yao ya wanyama. Oh, out. Yes. Kwa majina naitwa Hans Kira. Leo katika kipindi chako cha Fikra, leo tumeingia mtaani, tumekutana na mwamba ambaye kwa naweza kajielezea ni nani na anafanya shughuli gani hapa mtaani. Oh, babu, mambo vipi?
Ise fresh tu, mambo vipi Hans Killer?
Kama kawa, unaitwa nani?
Mimi naitwa King Mungu Mungu.
King Mungu Mungu. Leo katika kipindi chetu cha Fikra tunamzungumzia Harmonize. Hivi unamchukuliaje huyu Harmonize? Ni mtu wa design gani ambayo unamchukulia katika masuala yake ya music?
Ni msanii, tunasikiliza ngoma zake, tunasikia baadhi ya stori zake zinazoendelea. Kwa hiyo hatuko naye karibu sana, kwa hiyo hatuwezi kujua, tuwezi kusema tunamsemaje au tukamzungumzia sana, lakini kimaisha ya muziki ya kwenye TV na kumsikiliza kwenye redio tunamfahamu Harmonize ni msanii mzuri.
Harmonize anajiita, ana majina mengi sana. Tembo, Bakhresa, mala nani. Hivi wasanii kujiita majina haya ndio kuwa maarufu?
Kwa upande wangu mimi hapo naona ndo wanapopotea, kwa sababu wangekuwa wanaandaa majina yao wenyewe, yale yale. Unajua jina utakuwa wewe ulikuze mwenyewe. Unavyokuwa kiusanii, basi na jina lako ndio litakavyozidi kukua. Baadaye unaondoka unaacha namna gani vipi? Namaanisha kwa story nzuri. Sasa hata leo, kesho, kesho kutwa hatukuwepo. Sisi Bakhresa tunamjua ndio yule yule.
Hayo ni maoni ya mwenzetu hapa anajiita King Mungu. Anasema wasanii kujiita majina ya wanyama haiko poa, inamtacha, haimpendezi.
Je, wewe unaweka comment yako hapo, tudondoshe dondosha comment yako tujue wewe unafikiria nini kuhusu wasanii kujiita majina yao ya wanyama. Oh, out. Yes. Kwa majina naitwa Hans Kira. Leo katika kipindi chako cha Fikra, leo tumeingia mtaani, tumekutana na mwamba ambaye kwa naweza kajielezea ni nani na anafanya shughuli gani hapa mtaani. Oh, babu, mambo vipi?
Ise fresh tu, mambo vipi Hans Killer?
Kama kawa, unaitwa nani?
Mimi naitwa King Mungu Mongo.
King Mungu Mungu. Leo katika kipindi chetu cha Fikra tunamzungumzia Harmonize. Hivi unamchukuliaje huyu Harmonize? Ni mtu wa design gani ambayo unamchukulia katika masuala yake ya music?
Ni msanii, tunasikiliza ngoma zake, tunasikia baadhi ya stori zake zinazoendelea. Kwa hiyo hatuko naye karibu sana, kwa hiyo hatuwezi kujua, tuwezi kusema tunamsemaje au tukamzungumzia sana, lakini kimaisha ya muziki ya kwenye TV na kumsikiliza kwenye redio tunamfahamu Harmonize ni msanii mzuri.
Harmonize anajiita ana majina mengi sana. Tembo, Bakhresa, mala nani. Hivi wasanii kujiita majina haya ndio kuwa maarufu?
Kwa upande wangu mimi hapo naona ndo wanapopotea, kwa sababu wangekuwa wanaandaa majina yao wenyewe yale yale. Unajua jina utakuwa wewe ulikuze mwenyewe. Unavyokuwa kiusanii, basi na jina lako ndio litakavyozidi kukua. Baadaye unaondoka unaacha namna gani vipi, namaanisha kwa story nzuri. Sasa hata leo, kesho, kesho kutwa hatukuwepo sisi, Bakhresa tunamjua ndio yule yule.
Hayo ni maoni ya mwenzetu hapa anajiita King Mungu. Anasema wasanii kujiita majina ya wanyama haiko poa, inamtacha, haimpendezi. Je, wewe unaweka comment yako hapo, tudondoshe dondosha comment yako tujue wewe unafikiria nini kuhusu wasanii kujiita majina yao ya wanyama. Oh, out. Yes. Kwa majina naitwa Hans Kira. Leo katika kipindi chako cha Fikra, leo tumeingia mtaani, tumekutana na mwamba ambaye kwa naweza kajielezea ni nani na anafanya shughuli gani hapa mtaani. Oh, babu, mambo vipi?
Ise fresh tu, mambo vipi Hans Killer?
Kama kawa, unaitwa nani?
Mimi naitwa King Mungu Mongo.
King Mungu Mungu. Leo katika kipindi chetu cha Fikra tunamzungumzia Harmonize. Hivi unamchukuliaje huyu Harmonize? Ni mtu wa design gani ambayo unamchukulia katika masuala yake ya music?
Ni msanii, tunasikiliza ngoma zake, tunasikia baadhi ya stori zake zinazoendelea. Kwa hiyo hatuko naye karibu sana, kwa hiyo hatuwezi kujua, tuwezi kusema tunamsemaje au tukamzungumzia sana, lakini kimaisha ya muziki ya kwenye TV na kumsikiliza kwenye redio tunamfahamu Harmonize ni msanii mzuri.
Harmonize anajiita ana majina mengi sana. Tembo, Bakhresa, mala nani. Hivi wasanii kujiita majina haya ndio kuwa maarufu?
Kwa upande wangu mimi hapo naona ndo wanapopotea, kwa sababu wangekuwa wanaandaa majina yao wenyewe yale yale. Unajua jina utakuwa wewe ulikuze mwenyewe. Unavyokuwa kiusanii, basi na jina lako ndio litakavyozidi kukua. Baadaye unaondoka unaacha namna gani vipi, namaanisha kwa story nzuri. Sasa hata leo, kesho, kesho kutwa hatukuwepo sisi, Bakhresa tunamjua ndio yule yule.
Hayo ni maoni ya mwenzetu hapa anajiita King Mungu. Anasema wasanii kujiita majina ya wanyama haiko poa, inamtacha, haimpendezi. Je, wewe unaweka comment yako hapo, tudondoshe dondosha comment yako tujue wewe unafikiria nini kuhusu wasanii kujiita majina yao ya wanyama. Oh, out. Yes. Kwa majina naitwa Hans Kira. Leo katika kipindi chako cha Fikra, leo tumeingia mtaani, tumekutana na mwamba ambaye kwa naweza kajielezea ni nani na anafanya shughuli gani hapa mtaani. Oh, babu, mambo vipi?
Ise fresh tu, mambo vipi Hans Killer?
Kama kawa, unaitwa nani?
Mimi naitwa King Mungu Mongo.
King Mungu Mungu. Leo katika kipindi chetu cha Fikra tunamzungumzia Harmonize. Hivi unamchukuliaje huyu Harmonize? Ni mtu wa design gani ambayo unamchukulia katika masuala yake ya music?
Ni msanii, tunasikiliza ngoma zake, tunasikia baadhi ya stori zake zinazoendelea. Kwa hiyo hatuko naye karibu sana, kwa hiyo hatuwezi kujua, tuwezi kusema tunamsemaje au tukamzungumzia sana, lakini kimaisha ya muziki ya kwenye TV na kumsikiliza kwenye redio tunamfahamu Harmonize ni msanii mzuri.
Harmonize anajiita, ana majina mengi sana. Tembo, Bakhresa, Mala nani. Hivi wasanii kujiita majina haya ndio kuwa maarufu?
Kwa upande wangu mimi hapo naona ndo wanapopotea, kwa sababu wangekuwa wanaandaa majina yao wenyewe yale yale. Unajua jina utakuwa wewe ulikuze mwenyewe. Unavyokuwa kiusanii, basi na jina lako ndio litakavyozidi kukua. Baadaye unaondoka unaacha namna gani vipi? Namaanisha kwa story nzuri. Sasa hata leo, kesho, kesho kutwa hatukuwepo. Sisi Bakhresa tunamjua ndio yule yule.
Hayo ni maoni ya mwenzetu hapa anajiita King Mungu. Anasema wasanii kujiita majina ya wanyama haiko poa, inamtouch, haimpendezi. Je, wewe unaweka comment yako hapo, tudondoshe dondosha comment yako tujue wewe unafikiria nini kuhusu wasanii kujiita majina yao ya wanyama. Oh, out. Yes. Kwa majina naitwa Hans Killer. Leo katika kipindi chako cha Fikra, leo tumeingia mtaani, tumekutana na mwamba ambaye kwa naweza kajielezea ni nani na anafanya issue gani hapa mtaani. Oh, babu, mambo vipi?
Ise fresh tu, mambo vipi Hans Killer?
Kama kawa, unaitwa nani?
Mimi naitwa King Mungu Mongo.
King Mungu Mungu. Leo katika kipindi chetu cha Fikra tunamzungumzia Harmonize. Hivi unamchukuliaje huyu Harmonize? Ni mtu wa design gani ambayo unamchukulia katika masuala yake ya music?
Ni msanii, tunasikiliza ngoma zake, tunasikia baadhi ya stori zake zinazoendelea. Kwa hiyo hatuko naye karibu sana, kwa hiyo hatuwezi kujua, tuwezi kusema tunamsemaje au tukamzungumzia sana, lakini kimaisha ya muziki ya kwenye TV na kumsikiliza kwenye redio tunamfahamu Harmonize ni msanii mzuri.
Harmonize anajiita, ana majina mengi sana. Tembo, Bakhresa, Mala nani. Hivi wasanii kujiita majina haya ndio kuwa maarufu?
Kwa upande wangu mimi hapo naona ndo wanapopotea, kwa sababu wangekuwa wanaandaa majina yao wenyewe yale yale. Unajua jina utakuwa wewe ulikuze mwenyewe. Unavyokuwa kiusanii, basi na jina lako ndio litakavyozidi kukua. Baadaye unaondoka unaacha namna gani vipi? Namaanisha kwa story nzuri. Sasa hata leo, kesho, kesho kutwa hatukuwepo. Sisi Bakhresa tunamjua ndio yule yule.
Hayo ni maoni ya mwenzetu hapa anajiita King Mungu. Anasema wasanii kujiita majina ya wanyama haiko poa, inamtouch, haimpendezi. Je, wewe unaweka comment yako hapo, tudondoshe dondosha comment yako tujue wewe unafikiria nini kuhusu wasanii kujiita majina yao ya wanyama. Oh, out. Yes. Kwa majina naitwa Hans Killer. Leo katika kipindi chako cha Fikra, leo tumeingia mtaani, tumekutana na mwamba ambaye kwa naweza kajielezea ni nani na anafanya issue gani hapa mtaani. Oh, babu, mambo vipi?
Ise fresh tu, mambo vipi Hans Killer?
Kama kawa, unaitwa nani?
Mimi naitwa King Mungu Mongo.
King Mungu Mungu. Leo katika kipindi chetu cha Fikra tunamzungumzia Harmonize. Hivi unamchukuliaje huyu Harmonize? Ni mtu wa design gani ambayo unamchukulia katika masuala yake ya music?
Ni msanii, tunasikiliza ngoma zake, tunasikia baadhi ya stori zake zinazoendelea. Kwa hiyo hatuko naye karibu sana, kwa hiyo hatuwezi kujua, tuwezi kusema tunamsemaje au tukamzungumzia sana, lakini kimaisha ya muziki ya kwenye TV na kumsikiliza kwenye redio tunamfahamu Harmonize ni msanii mzuri.
Harmonize anajiita, Ana majina mengi sana, Tembo, Bakhresa, mala nani. Hivi wasanii kujiita majina haya ndio kuwa maarufu?
Kwa upande wangu mimi hapo naona ndo wanapopotea, kwa sababu wangekuwa wanaandaa majina yao wenyewe yale yale. Unajua jina utakuwa wewe ulikuze mwenyewe. Unavyokuwa kiusanii, basi na jina lako ndio litakavyozidi kukua. Baadaye unaondoka unaacha namna gani vipi? Namaanisha kwa story nzuri. Sasa hata leo, kesho, kesho kutwa hatukuwepo. Sisi Bakhresa tunamjua ndio yule yule.
Hayo ni maoni ya mwenzetu hapa anajiita King Mungu. Anasema wasanii kujiita majina ya wanyama haiko poa, inamtacha, haimpendezi. Je, wewe unaweka comment yako hapo, tudondoshe dondosha comment yako tujue wewe unafikiria nini kuhusu wasanii kujiita majina yao ya wanyama. Oh, out. Yes. Kwa majina naitwa Hans Kira. Leo katika kipindi chako cha Fikra, leo tumeingia mtaani, tumekutana na mwamba ambaye kwa naweza kajielezea ni nani na anafanya shughuli gani hapa mtaani. Oh, babu, mambo vipi?
Ise fresh tu, mambo vipi Hans Killer?
Kama kawa, unaitwa nani?
Mimi naitwa King Mungu Mongo.
King Mungu Mungu. Leo katika kipindi chetu cha Fikra tunamzungumzia Harmonize. Hivi unamchukuliaje huyu Harmonize? Ni mtu wa design gani ambayo unamchukulia katika masuala yake ya music?
Ni msanii, tunasikiliza ngoma zake, tunasikia baadhi ya stori zake zinazoendelea. Kwa hiyo hatuko naye karibu sana, kwa hiyo hatuwezi kujua, tuwezi kusema tunamsemaje au tukamzungumzia sana, lakini kimaisha ya muziki ya kwenye TV na kumsikiliza kwenye redio tunamfahamu Harmonize ni msanii mzuri.
Harmonize anajiita, ana majina mengi sana, Tembo, Bakhresa, mala nani. Hivi wasanii kujiita majina haya ndio kuwa maarufu?
Kwa upande wangu mimi hapo naona ndo wanapopotea, kwa sababu wangekuwa wanaandaa majina yao wenyewe yale yale. Unajua jina utakuwa wewe ulikuze mwenyewe. Unavyokuwa kiusanii, basi na jina lako ndio litakavyozidi kukua. Baadaye unaondoka unaacha namna gani vipi? Namaanisha kwa story nzuri. Sasa hata leo, kesho, kesho kutwa hatukuwepo. Sisi Bakhresa tunamjua ndio yule yule.
Hayo ni maoni ya mwenzetu hapa anajiita King Mungu. Anasema wasanii kujiita majina ya wanyama haiko poa, inamtacha, haimpendezi. Je, wewe unaweka comment yako hapo, tudondoshe dondosha comment yako tujue wewe unafikiria nini kuhusu wasanii kujiita majina yao ya wanyama. Oh, out. Yes. Kwa majina naitwa Hans Kira. Leo katika kipindi chako cha Fikra, leo tumeingia mtaani, tumekutana na mwamba ambaye kwa naweza kajielezea ni nani na anafanya shughuli gani hapa mtaani. Oh, babu, mambo vipi?
Ise fresh tu, mambo vipi Hans Killer?
Kama kawa, unaitwa nani?
Mimi naitwa King Mungu Mongo.
King Mungu Mungu. Leo katika kipindi chetu cha Fikra tunamzungumzia Harmonize. Hivi unamchukuliaje huyu Harmonize? Ni mtu wa design gani ambayo unamchukulia katika masuala yake ya music?
Ni msanii, tunasikiliza ngoma zake, tunasikia baadhi ya stori zake zinazoendelea. Kwa hiyo hatuko naye karibu sana, kwa hiyo hatuwezi kujua, tuwezi kusema tunamsemaje au tukamzungumzia sana, lakini kimaisha ya muziki ya kwenye TV na kumsikiliza kwenye redio tunamfahamu Harmonize ni msanii mzuri.
Harmonize anajiita, ana majina mengi sana, Tembo, Bakhresa, mala nani. Hivi wasanii kujiita majina haya ndio kuwa maarufu?
Kwa upande wangu mimi hapo naona ndo wanapopotea, kwa sababu wangekuwa wanaandaa majina yao wenyewe yale yale. Unajua jina utakuwa wewe ulikuze mwenyewe. Unavyokuwa kiusanii, basi na jina lako ndio litakavyozidi kukua. Baadaye unaondoka unaacha namna gani vipi? Namaanisha kwa story nzuri. Sasa hata leo, kesho, kesho kutwa hatukuwepo. Sisi Bakhresa tunamjua ndio yule yule.
Hayo ni maoni Maoni ya mwenzetu hapa anajiita King Mungu, anasema wasanii kujiita majina ya wanyama haiko poa, inamtache, haimpendezi. Je, wewe unaweka comment yako hapo, tudondoshe dondosha comment yako tujue wewe unafikiria nini kuhusu wasanii kujiita majina yao ya wanyama. Oh, out. Yes. Kwa majina naitwa Hans Kira. Leo katika kipindi chako cha Fikra, leo tumeingia mtaani, tumekutana na mwamba ambaye kwa naweza kajielezea ni nani na anafanya shughuli gani hapa mtaani. Oh, babu, mambo vipi?
Ise fresh tu, mambo vipi Hans Killer?
Kama kawa, unaitwa nani?
Mimi naitwa King Mungu Mongo.
King Mungu Mungu. Leo katika kipindi chetu cha Fikra tunamzungumzia Harmonize. Hivi unamchukuliaje huyu Harmonize? Ni mtu wa design gani ambayo unamchukulia katika masuala yake ya music?
Ni msanii, tunasikiliza ngoma zake, tunasikia baadhi ya stori zake zinazoendelea. Kwa hiyo hatuko naye karibu sana, kwa hiyo hatuwezi kujua, tuwezi kusema tunamsemaje au tukamzungumzia sana, lakini kimaisha ya muziki ya kwenye TV na kumsikiliza kwenye redio tunamfahamu Harmonize ni msanii mzuri.
Harmonize anajiita, ana majina mengi sana. Tembo, Bakhresa, mala nani. Hivi wasanii kujiita majina haya ndio kuwa maarufu?
Kwa upande wangu mimi hapo naona ndo wanapopotea, kwa sababu wangekuwa wanaandaa majina yao wenyewe, yale yale. Unajua jina utakuwa wewe ulikuze mwenyewe. Unavyokuwa kiusanii, basi na jina lako ndio litakavyozidi kukua. Baadaye unaondoka unaacha namna gani vipi? Namaanisha kwa story nzuri. Sasa hata leo, kesho, kesho kutwa hatukuwepo. Sisi Bakhresa tunamjua ndio yule yule.
Hayo ni maoni ya mwenzetu hapa anajiita King Mungu. Anasema wasanii kujiita majina ya wanyama haiko poa, inamtache, haimpendezi. Je, wewe unaweka comment yako hapo, tudondoshe dondosha comment yako tujue wewe unafikiria nini kuhusu wasanii kujiita majina yao ya wanyama. Oh, out. Yes. Kwa majina naitwa Hans Kira. Leo katika kipindi chako cha Fikra, leo tumeingia mtaani, tumekutana na mwamba ambaye kwa naweza kajielezea ni nani na anafanya shughuli gani hapa mtaani. Oh, babu, mambo vipi?
Ise fresh tu, mambo vipi Hans Killer?
Kama kawa, unaitwa nani?
Mimi naitwa King Mungu Mongo.
King Mungu Mungu. Leo katika kipindi chetu cha Fikra tunamzungumzia Harmonize. Hivi unamchukuliaje huyu Harmonize? Ni mtu wa design gani ambayo unamchukulia katika masuala yake ya music?
Ni msanii, tunasikiliza ngoma zake, tunasikia baadhi ya stori zake zinazoendelea. Kwa hiyo hatuko naye karibu sana, kwa hiyo hatuwezi kujua, tuwezi kusema tunamsemaje au tukamzungumzia sana, lakini kimaisha ya muziki ya kwenye TV na kumsikiliza kwenye redio tunamfahamu Harmonize ni msanii mzuri.
Harmonize anajiita, ana majina mengi sana. Tembo, Bakhresa, mala nani. Hivi wasanii kujiita majina haya ndio kuwa maarufu?
Kwa upande wangu mimi hapo naona ndo wanapopotea, kwa sababu wangekuwa wanaandaa majina yao wenyewe, yale yale. Unajua jina utakuwa wewe ulikuze mwenyewe. Unavyokuwa kiusanii, basi na jina lako ndio litakavyozidi kukua. Baadaye unaondoka unaacha namna gani vipi? Namaanisha kwa story nzuri. Sasa hata leo, kesho, kesho kutwa hatukuwepo. Sisi Bakhresa tunamjua ndio yule yule.
Hayo ni maoni ya mwenzetu hapa anajiita King Mungu. Anasema wasanii kujiita majina ya wanyama haiko poa, inamtache, haimpendezi. Je, wewe unaweka comment yako hapo, tudondoshe dondosha comment yako tujue wewe unafikiria nini kuhusu wasanii kujiita majina yao ya wanyama. Oh, out. Yes. Kwa majina naitwa Hans Kira.
Leo katika kipindi chako cha Fikra, leo tumeingia mtaani, tumekutana na mwamba ambaye anaweza kajielezea ni nani na anafanya issue gani hapa mtaani. Oh, babu, mambo vipi?
Ise fresh tu, mambo vipi Hans Killer?
Kama kawa, unaitwa nani?
Mimi naitwa King Mungu Mongo.
King Mungu Mungu. Leo katika kipindi chetu cha Fikra tunamzungumzia Harmonize. Hivi unamchukuliaje huyu Harmonize? Ni mtu wa design gani ambayo unamchukulia katika masuala yake ya music?
Ni msanii, tunasikiliza ngoma zake, tunasikia baadhi ya stori zake zinazoendelea. Kwa hiyo hatuko naye karibu sana, kwa hiyo hatuwezi kujua, tuwezi kusema tunamsemaje au tukamzungumzia sana, lakini kimaisha ya muziki ya kwenye TV na kumsikiliza kwenye redio tunamfahamu Harmonize ni msanii mzuri.
Harmonize anajiita, ana majina mengi sana. Tembo, Bakhresa, Mala nani. Hivi wasanii kujiita majina haya ndio kuwa maarufu?
Kwa upande wangu mimi hapo naona ndo wanapopotea, kwa sababu wangekuwa wanaandaa majina yao wenyewe, yale unajua jina utakuwa wewe ulikuze mwenyewe. Unavyokuwa kiusanii, basi na jina lako ndio litakavyozidi kukua. Baadaye unaondoka unaacha namna gani vipi? Namaanisha kwa story nzuri. Sasa hata leo, kesho, kesho kutwa hatukuwepo. Sisi Bakhresa tunamjua ndio yule yule.
Hayo ni maoni ya mwenzetu hapa anajiita King Mungu. Anasema wasanii kujiita majina ya wanyama haiko poa, inamtouch, haimpendezi. Je, wewe unaweka comment yako hapo, tudondoshe dondosha comment yako tujue wewe unafikiria nini kuhusu wasanii kujiita majina yao ya wanyama. Oh, out.